إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحبتي في الله، يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja na mtukufu wa watu, na kusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo naihusia nafsi yangu pia katika jambo hili. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhirah wa dhakara Allaha kathiran. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam: alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: khairu al-quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watukufu Islam, hizi ni aya na ahadith ambazo ndio msingi wa hutuba yetu ya leo. Katika aya ya kwanza niliyoisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa mtihani wanadamu, lilladhina yaz'umuna annahum yuhibbuna rasula, kwa wale ambao wanadai kwamba wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wada Allahu shurutan, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka masharti ya kumpambanua yule ambaye madai yake ni kweli na yule ambaye madai yake ni urongo. Madai ya kumpenda unayempenda Allah subhanahu wa ta'ala Akatanguliza mbora wa viumbe kumwekea masharti ya kuswihi mahaba yake na iwe mizani kwa watu, kwa yule anayedai kwamba mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na anafanya anayoyafanya, ikawekwa mizani ya kisheria. Anayeweka mizani hii ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia huyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawawekea wanadamu, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, kuambia umati wako, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi. Ndugu zanguni, hakuna anayedai mahaba ya mtume huku hampendi Allah. Anayedai kwamba anampenda mtume sallallahu alaihi wasallam aanze kumpenda Allah, ndio baada ya mahaba ya mtume anakuja. Lakini leo kutokana na ujahili wa watu wametanguliza mahaba ya mtume zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba wanafanya mambo ambayo ni kinyume cha maamrisho ya Allah kwa madai kwamba wanampenda mtume, bali unakuta watu wanaweza kuwa wanamtaja mtume zaidi kuliko Allah na kumtukuza zaidi kuliko Allah. Hii ndiyo hali ya ulimwengu kwa sasa, wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala katanguliza mahaba yake, katanguliza twaa yake. Twaa yake Allah subhanahu wa ta'ala ameifungamanisha na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kaanza yeye, waman yuti illaha wa rasulahu qul atiu llaha wa atiu rasula qul waman yuti illaha faqad ataa waman yuti illaha faqad ataa ar-rasul au waman yuti ar-rasula faqad ataa Allah. Yani ni jambo ambalo haliingii akilini kwa namna ambavyo wanadamu wanafanya katika siku za leo na wakidai kwamba wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, waambie ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, sharti la kumpenda Allah ni kunifuata mimi, ni kunifuata mimi Mtume. Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la kiibada, na yule ambaye katika mambo yake ya kiibada ambayo moyo wake au anaamini kwamba hii ni ibada haina kumfuata mtume wala maelekezo ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ajue kwamba huyo faqad dhalla dhalalan mubina, amepotea upotofu uliokuwa wazi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaeleza maneno mengi kama ambavyo tutayaona mbele. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti la kumpenda yeye kwamba ni sharti mtu amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya hii imeshuka katika zama za maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaonyesha mfano mkubwa mzuri wa wao namna walivyokuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na umma huu hauwezi kuwa umeongoka watu wa mwisho kwamba wameongoka na ni wa kweli zaidi katika mahaba ya Allah na kumfuata Mtume kama watakuwa hawajaangalia wa kwanza wa umma huu wamefanya nini. Walete kaida zote wanazozileta Ambazo ni kaida za usulia, misingi ya kifikihi, misingi ya kifikihi, misingi ya tafsiri na kila kitu. Maana leo kuna watu hujificha katika hizi kawaid, hii misingi. Kwa mfano, mmoja anasema katika kaida ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, asukutu rasulu sallallahu alaihi wasallam la ta'ni at-tahrim, kwamba Mtume akilinyamazia jambo haimaanishi kwamba ameliharamisha. Akilinyamazia jambo haimaanishi kwamba ameliharamisha. Kwa hiyo haya tunayoyafanya, pamoja na kwamba tukubali Mtume hajayaamrisha, lakini hajayaharamisha. Baadhi wanajificha katika mambo kama hayo. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunyamazia jambo la ibada hata moja. Kila jambo la ibada ambalo lilikuwa lifanywe amelizungumza na kulielekeza, lakini mambo ambayo amenyamazia na hajayaharamisha, mambo ya kidunia amenyamazia mengi na hajayaharamisha. Twayafanya mambo mangapi? Hii inarudi pale, si kwamba katika mambo ya kiibada. Kwa hiyo iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyamazia ibada fulani, maana tunaamini kutokana na Qur'ani, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume hakuwa katika mambo ya kiibada akizungumza kutokana na matamanio ya nafsi yake, ila ni wahi unateremshwa kutoka kwa Allah. Sasa vipi wahi uteremshwe halafu anyamazie, halafu leo sisi tulifanye ni ibada jambo hilo, jambo ambalo halipo katika taratibu za dini wala haliingia akilini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu, fi rasulillahi, kwa mjumbe wa Allah, uswatun hasana, kiigizo kizuri. Kwenye mambo gani? Je, katika mambo ya kujiamulia wenyewe? Liman kana yarju llaha, ni kwa mtu ambaye anataraji kukutana na Allah, wal yawmal akhira, na kwa yule ambaye anaiogopa siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathiran, na kumkumbuka Allah kwa wingi. Wa kwanza wa umma huu ambao ndio wabora wa umma huu wanazielewa aya hizi, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wakasuhubiana na mjumbe wake ili iwe ni mfano mzuri kwa wanaokuja baada yao. Wamemuelewa vipi mjumbe wa Allah pale alipokuwa akizungumza maneno haya? Wamemuelewa vipi na wamefanya vipi? Je, watu wa mwanzo watakuwa hawajaelewa juu ya maneno ya Allah kupitia mtume wake, waje waelewe watu wa mwisho? Ni jambo ambalo haliingia akilini. Umma Allah subhanahu wa ta'ala aliuzungumza katika Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora kuliko umma zote ambazo zimepita, zimetolewa katika watu. Kweli wabora watakuwa ni hawa wa mwisho au ni wa mwanzo? Kama ni ubora utaanza kwa wa mwanzo au kwa wa mwisho? Kiasi kwamba leo umma wa mwisho unayafanya mambo unayodai kwamba haya ni mambo mazuri, hususan kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliko umma wa mwanzo. Kwa maana nyingine, umma wa mwisho unadai mahaba zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wanafikia hatua wanafanya mambo ambayo hayajaonekana kwa wale waliompenda Mtume katika umma wa kwanza, wale waliotutangulia. Kwa hiyo muulize mtu, mwambie wewe una mahaba zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Abubakar na Umar na Uthman na wengineo? Akijibu ndiyo, mwambie wewe ndio mrongo wa watu.
Wewe ni mrongo kuliko watu wote. Nani atakukubali wewe kwamba unampenda Mtume zaidi kuliko Abubakari na Umar na Uthman na wengine katika maswahaba? Nani atakuamini? Akisema hapana, mimi simpendi, msiwezi kuwafikia wale katika mahaba ya Mtume, mwambie basi tosheka na yale ambayo wamefanya wao, ogelea katika yale mahaba yao, maana huwezi kuyafikia. Ogelea katika ile bahari ya mahaba yao, usilete mambo mengine. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kumwamini mtu yoyote katika watu wa zama hizi adai kwamba yeye anampenda Mtume zaidi kuliko wale, wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairu karni au khairu alquruni, khairu alquruni, bora ya karne, alkarni alladhi ana fihi au alqarni alladhi ana fihi, ni karne ambayo mimi niko katika karne hiyo, au khairul quruni karni, bora ya karne ni hii karne yangu. Karne pamoja na kwamba kuna akwal, kuna wengine wanasema miaka 100, kuna wengine wanasema miaka 70, lakini makusudio ni kizazi. Kizazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kizazi kilicho bora ni kile kilicho sasa hivi, walio hai sasa hivi katika watu wazima na vijana ambao tayari wameshafika umri wa bulugh, walio wabora katika umma huu ni hiki kizazi ambacho nimo mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuata hawa, kizazi kingine, yani kizazi cha maswahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha na kizazi cha watoto wa maswahaba. Ndio kuna katika hadithi kwamba kuna karne tatu zilizo bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza kwamba ni watu wa bora. Hawa wabora wote ni watu wengi, karne tatu, vizazi vitatu katika dunia kwa wale waliomwamini Mtume ni watu wengi. Hawa ni wa kweli wa mahaba ya Mtume zaidi kuliko mtu yoyote, na waliokuja baada ya hapo hata mtu afanyeje hawezi kuwapita hawa. Lakini yanayodaiwa kwamba ndio mahaba ya Mtume katika hizi karne tatu hayajaonekana wala hayajasikika wala hayajafanywa wala hawayajui. Leo mtu aje akuambie kuna kaida fulani ikija hivi inakuruhusu kufanya hivi na hivi na hivi, yaani kuna kaida inakuja au kuna tafsiri inakuja inamhalalishia mtu wa sasa hivi kwamba yeye ni mbora wa mahaba zaidi kuliko kina Abubakari, kwa ajili tu kuna kaida za kilugha, kuna misingi ya kifikihi, kuna misingi ya watu sijui wa hadithi, kwamba kuna msingi au kuna kawaida ikija hiyo inaonyesha kwamba jambo fulani laruhusiwa, mpaka waje walihalalishe na walione ni jambo zuri. Ndugu zanguni, kwa mtu ambaye anaithamini dini yake na ataka kuisafisha akili yake, hebu ajenge kwamba hakuna yoyote katika watu wa umma huu ambaye yuko katika zama hizi amewazidi watu wa zama za mwanzo katika kumjua na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Kwa hiyo bora ya kizazi ni kizazi nilichokuwa mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanaowafuata hawa, kisha wanaowafuata. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, na kwa hakika atakayeishi, yani hao watakaokuja baada ya hivi vizazi wataona hitilafu nyingi, wataona hitilafu nyingi. Mtume aliposema maneno hayo, maswahaba walikuwa na hofu, wakamwambia kwamba tutafanya nini katika zama hizo ikiwa zitatukuta? Tufanyeje ili na sisi tusije tukapotea?
Akawaambia, alaikum bisunnati, katika zama hizo ni juu yenu kushikamana na suna yangu, suna zangu. Suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni inachukuliwa kutoka maneno yake, matendo yake na takriri au ikrari zake. Ikrari kwa maana yale anayoyaridhia, anayoyakiri kwamba ni sawa, yakifanywa mbele yake, au akiletewa habari kwamba kuna mtu kafanya hili akalipitisha. Abadan, Mtume sallallahu alaihi wasallam hanyamazii upotofu hata siku moja, bali wakati mwingine hata ukifanyika mbali huko, Allah humjulisha na akaleta usahihi. Yote ambayo ni ya dini yalifanywa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya maneno ya Mtume, bali kwa njia ya aya za Qur'ani, kwa njia ya maneno ya Mtume na matendo yake, pamoja na hizo ikrari zake, kukiri kwake kwamba hilo ni sahihi. Yote yalifanywa katika zama hizo. Na ndugu zanguni, kuna baadhi ya aya zimo ndani ya Qur'ani, huruma ya Allah juu yetu, mpaka unafikiria kwamba hivi aya kama hii isingekuwepo, hivi hawa watu wangetufikisha wapi? Kwa mfano, baada ya yote hayo kufanyika katika zama hizo, muda wa miaka 23, zikushuka aya za maamrisho, za makatazo, za maelekezo, za majibu ya maswali. Pale unapokuta yasalunaka anil khamri wal maisiri, yasalunaka anil mahidhi, yasalunaka anir ruhi na nyingine nyinginezo. Wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba. Allah subhanahu wa ta'ala huleta jawabu. Au sahaba fulani katenda jambo fulani, hata kama Mtume hajaliona, ikawa ni jambo ambalo ni jambo baya au ni jambo zuri, Allah subhanahu wa ta'ala husapoti kwa kuteremsha aya za Qur'ani. Hiyo hali ikaendelea ndugu zanguni, ndani ya miaka 23 Qur'ani ikishuka. Mwisho wa hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala akasema aya hii sasa iliyokusudia, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dinan, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza neema yangu juu yenu na nimekupendeleeni Uislamu, au nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu. Hizi aya au hii aya inashuka baada ya hii kushuka, sio aya ya mwisho, sio aya ya mwisho, ni aya ya mwisho katika mambo ya maamrisho na makatazo. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku chache tu, baadhi ya watu wanasema siku 81, wengine wanasema siku 90. Ndani ya hizi siku hazikushuka aya isipokuwa kwa labda za mambo ya kusahihisha, sio hukumu na maamrisho au aya za mikazo kama hii aya ya mwisho sasa ambayo ndio inaitakidiwa ndio ya mwisho kabisa, ambayo katika Suratul Baqara inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsi ma amilu au bima kasaba, na ogopeni siku ambayo nyinyi mtarudishwa kwa Allah, kisha kila nafsi ilipwe kutokana na iliyo ya chuma. Ndio aya ya mwisho. Sasa hii ni aya ya kutuhimiza uchamungu, uchamungu ambao tayari ushaelezwa huko mwanzo, sio aya ya hukumu, kwa sababu hawa watu ambao wanayetetea mambo haya wana vichaka vingi vya kujificha, wanajitahidi kwa hali zote kuyahalalisha haya ambayo sisi tunasema ni mambo ya uzushi. Kwa mfano, katika mwezi huu jana, kila mmoja anajua kwamba ilikuwa tunaambiwa ni holiday, ni siku hakukuwa na kazi. Kwa nini? Kuna idi ya Maulidi, kuna idi ya kila mwaka ya Watu kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka serikali imeelezwa na viongozi wa dini. Sidhani kwamba kuna nchi yoyote katika hizi nchi za dunia, sijawahi kusikia kwamba kuna nchi ina siku kama hii ya leo, ya jana, Maulidi Day, kwamba wanasimamisha kazi, ni siku ya mapumziko kama siku nyingine zaidi. Sijawahi kusikia. Kama ambavyo katika hizi nchi zote zilizotuzunguka za Afrika hakuna nchi ambayo ina idi yake Idil Adha au Idil Fitri ila Tanzania. Tanzania ndiyo kitaifa kabisa kuna idi yake. Ama nchi nyingine zilizobaki pengine zinaweza kuwa na watu, huyu hakufungua leo, lakini ni watu mmoja mmoja, sio rasmi kwamba kitaifa. Hata watu wa Kenya, hata watu wa Uganda wanakwenda kinyume na sisi. Hiki kisiwa cha Tanzania hiki, mpaka hata viongozi wakubwa wa dini wanapitisha rasmi. Ndio yale Sheikh Kilemile rahimahullah aliyozungumza kwamba viongozi wanaipotosha serikali. Serikali haina kosa. Serikali inatusikiliza sisi wenye dini yetu na idi yetu. Ikituuliza idi yenu ni lini, ambayo idi hii ni kulingana na mwandamo wa mwezi, tukiiambia ni siku fulani inapitisha. Akasema Wakristo wenyewe wanafuata tarehe zao, shapanga kila kitu. Sasa haya ndio wanaotaka kuingizwa katika Uislamu, kwamba serikali inasikia kutoka kwetu sisi. Sasa wale viongozi ambao ndio wamewekwa kwamba ndio viongozi wa kuisemea dini hapa Tanzania, wamche Allah. Sasa hivi wanaona wako katika uwanja mpana, sauti zao zinasikika, wanasahau kwamba wako katika dhamana, wana dhima ya hali ya juu kusimamia upotoshaji kwa Waislamu wa taifa zima. Unasimamia, unapitisha kauli yako kwa sababu una nguvu, upotoshe taifa zima, ulitumbukize katika mambo ya uzushi kwa kuitamkia serikali kwamba hii ni siku tukufu kwetu, kwa kudai kwamba siku ya dini. Hili ni jambo zito ndugu zanguni, na kuna shirki inaitwa shirku taa, shirku ataa, shirki ya kutii, ambayo ni kumtii kiongozi kinyume na maamrisho ya Allah. Halafu pia kuna shirki nyingine ambayo inazungumzwa katika Qur'an pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ittakhadha ahbalahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, wamewafanya wasomi wao na wachamungu wao ni miungu badala ya Allah wa Isa ibn Maryam, na wakamfanya Isa ibn Maryam kwamba ni Mungu pia wakamfanya. Isa amefanywa hivi akiwa hayupo, lakini viongozi wanafanywa wakiwa wapo, wanayasikia, bali yanawafurahisha haya. Viongozi wanafurahi wakitoa tamko, serikali ikilisikia na ikilazimisha watu kulifanya, sababu ni tamko la kiongozi wa dini ambaye serikali inamjua kwamba siku hii ni siku tukufu kwetu, kwa hiyo twataka isiwe siku ya kazi kitaifa, Waislamu wapewe nafasi ya kusherehekea. Eti taifa zima lapewa nafasi ya kusherehekea siku ambayo ni ya uzushi, haijulikani katika dini. Lakini kwa vile kiongozi aliyepewa mamlaka ya kutamka jambo, serikali isikie, ameipitisha. Hii ni dhima hali ya juu kwake, na wote tutashuhudia na tutasimamishwa pamoja siku ya Kiyama, tutasimamishwa pamoja. Wamewafanya viongozi wao wasomi wao na wacha Mungu wao kwamba ni miungu badala ya Allah. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma aya hiyo, wakati ule mwanawazuoni wa Kinaswara anaingia Madina, Adi bin Hatim akasema, sisi hatukuwa tukiwaabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, hawakukuhalalishieni ya haramu mkawatii? Asema ni kweli. Je, hawakukuharamishieni ya halali mkawatii? Asema ni kweli. Asema huko ndio kuwafanya miungu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndio shari'u, ndiye mwenye kupanga sheria kwamba hii ndio dini na hii ndio haramu na hii ndio halali, kwa kupitia mitume wake. Ya mitume yanafahamika. Leo hii watu wanakuja kwa kughurika na visomo walivyovisoma, wakaona nao wana uwezo wa kukaa chini na kuanzisha ibada kinyume cha ibada ya Allah aliyoiamrisha wala mtume, kama ambavyo pia wanahalalisha na kuharamisha. Kwa hiyo hili ni jambo zito ndugu zanguni. Jana ilikuwa siku inaitwa siku ya Maulidi, eti siku ya kitaifa ya kumbukumbu ya kuzaliwa mtume, lakini inanasibishwa na Uislamu. Siku hii inanasibishwa kwamba ni dini. Ndugu zanguni, zindukeni, hili si jambo la dini, si jambo la dini. Na kwa wale wenye kufuatilia, ni juzi tu ulifanyika mnakasha kubwa huko Mombasa, ulifanyika Tanga kwanza, kila mmoja akashuhudia aliyotokea. Juzi umerudiwa tena huko huko jikoni kwenye mabida ambako ndio shina la bid'a. Wakadai kwamba sisi hatujamuidhinisha huyo wa Tanga huyo, wala hatumtambui. Ustadhi wetu yule kijana aliyekuja hapa Muhammad Bacho, Allah mhifadhi, akasema basi chagueni mwingine, mimi niko tayari. Ndio akajitokeza kijana mwingine huko anaitwa Saidi huko Mamburui, kwamba mimi ninamaliza huyu, kumuonyesha dalili za kisheria kwamba haya maulidi ni dini. Yakafanyika. Angalia jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala akitaka haki iwe juu na isiwe chini. Allah akamuongoza ustadhi wetu, kijana wetu, kabla ya jambo lolote katanabahisha. Kilichotukusanyisha hapa, mada tunayoizungumza hapa ni mada kwamba kwenye Barzanji kuna makosa, kuna shirki na kuna urongo. Hatumjadili mwenye Barzanji, twajadili hiki kitabu, kwa sababu mwenye Barzanji hatumjui, sio mwanazuoni wa hadithi kwamba kaweka hadithi hiyo kwamba kaihakiki yeye. Yeye kakusanya tu kaweka, kaondoka zake. Tumuombee maghfira. Kama waandishi wengine wenye kuandika vitabu vitakutwa vina makosa, hatumjadili yeye. Tukubaliane kabisa, twajadili yaliyo ndani ya Barzanji kwamba kuna makosa na maneno ya shirki na ya urongo. Ikiwa mtakwenda njia nyingine kuanza kumjadili huyo, mtakuwa mnaharibu mada. Utafikiri alifahamu, Allah alimuongoza kweli. Munakasha ulipoanza, alipoeleza yale makosa, wale jamaa walivyoona makosa haya hakuna uwezekano wa kuyasahihisha hata kwa dakika moja, la kwanza tu hakuna, wakatoka nje ya mada wakakimbia, wanataka wamjadili yule aliandika kitabu kwamba unamuita mrongo. Ndio muhadhara ukaishia pale, wakatangaza ushindi, wakatokeza mitaani, wakapiga dufu na kufurahi. Lakini angalia jinsi ambavyo urongo siku zote haudumu, namna ambavyo kila usiku uchao zile dalili zinapowekwa wazi na zinavyobainishwa, mpaka sasa kila jambo liko wazi, ikaonekana kwamba ule ni urongo, ile ni mbinu ya kutaka kusimamisha ule muhadhara, kwa sababu wameona kwamba hakuna namna ya kujibu. Kule ndiko ambako ndio jikoni kwenye haya mabidaa, hasa hili la jambo la maulidi, kule ndio jikoni. Sasa kumeshayumba, kumeshaanguka, kila mtu ameona. Leo hii wanadamu hawawezi kuzingatia, bado watu wanashikilia kwamba kuzaliwa, siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni siku ya Idi.
mpaka inapewa hadhi ya idi ya kitaifa. Ndugu zanguni, tutahadhari. Kama unataka kuisafisha dini yako na heshima yako na akhera yako, jilazimu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Achana na kufuata mambo ya uzushi, hata kama dunia nzima inayafuata, lakini si jambo la dini. Shikamana na dini, hata kama ibada yako ni ndogo, lakini hiyo ni ya uhakika. Hata kama ibada hiyo nyinyi mmeshika watu watatu wanne sehemu na waliobaki wote wanakubughudhuni, lakini shikamaneni nayo kwa sababu ndiyo haki. Jambo la maulidi, ndugu zanguni, kwa kinywa kipana tunazungumza kwamba si jambo la dini. Maana ile birthday ya Mtume sio jambo la kidini kwamba limewekwa lifanywe kila mwaka. Kuna tofauti kati ya kumsifu Mtume, kumtaja Mtume au kusoma tarehe yake, na kuna tofauti na siku ya birthday, siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima Mtume atajwe, watu waeleze tarehe yake, waeleze sifa zake, ili watu wazifuate. Ndiyo inavyotakiwa. Na ndio maana tutasoma madarisi nyingi, kuna kwenye Qur'ani, kuna hadithi, kuna nini. Yote hii lengo ni kutafuta huyu Mtume yukoje, alikuwa akifanya nini, maamrisho yake, makatazo yake, ili tumfuate. Lakini siku ya kuweka siku rasmi kwamba kuna idi ya kila mwaka ya kusherehekea mazazi ya Mtume, na jambo hili linasibishwa kwamba ni dini, ni jambo ambalo katika sheria ya Kiislamu halipo. Maana watu wengi unapokataza kwambia hawa hawampendi Mtume, hawa hawataki Mtume asifiwe. Kweli kuna mwanadamu ambaye ana chembe hata ya ilmu au ya imani achukie sifa za Mtume, achukie kutajwa Mtume, achukie kuswaliwa Mtume, wakati ambapo ndio ibada hiyo inatufanya tunakesha na tunashinda kumswalia Mtume, aikatae mtu. Sasa imeshavishwa majina mazuri na kupakwa rangi nzuri ili watu waone kweli kwamba watu awamu, yani watu wasiokuwa na ilmu waone kwamba kweli hawa watu wanapinga kuswaliwa Mtume. Lakini ndugu zanguni, jambo la kumswalia Mtume ni amri ya Allah, yatakiwa ifanywe daima abadan, bila kusubiri kesho wala kesho kutwa, japokuwa baadhi ya siku ni bora zaidi kuzidisha kama usiku wa Ijumaa na mchana wake mpaka kabla ya jua kuzama. Lakini habari ya kumswalia Mtume, habari ya kumsifu Mtume, habari ya kusoma nini mwenendo wa Mtume na kila kitu, matendo yake, hii ni amri ya Allah. Jambo linalopingwa ni kuweka sherehe ya kusema kwamba hii ni siku rasmi ya kutaja mazazi ya Mtume na ikanasibishwa na dini, pamoja na kwamba kuna baadhi waishasema kabisa kwamba hii si dini, hii ni ada, lakini hili pote la huku bado lang'ang'ana kwamba ni dini, kwamba kwa sababu imeingia sana katika damu zao. Kwa hiyo tutahadhari ndugu zangu na mambo kama haya, na tunalazimika kuyasema kwa sababu zama zenyewe ndio hizi. Watu wengi wanahurika, japokuwa kila masiku yanavyokwenda watu wanazidi kufahamu. Aqulu qawli hadha, wallahu a'lam, wa billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Watukufu Islam, tukiwa tunaendelea kukumbushana juu ya jambo hili, wanawazuoni wa tarehe, bali vitabu vya tarehe vinaweka wazi kwamba jambo hili, japokuwa kuna kauli tofauti, kuna kauli inasema lilianza mwisho wa karne ya 4, yani miaka 400 baada ya Mtume kuhama kwenda Madina. Miaka 400 inapita, zile karne tatu bora, vizazi vitatu bora havijui jambo hili, havijui mpaka inakuja kizazi cha 4 mwishoni ndio jambo hili likaanzishwa. Halafu linaanzishwa na nani? Linaanzishwa na Daulatu Fatimia, wanaita Daulatu Khabitha, dola iliyokuwa inajiita ni dola ya Kifatimia.
ambayo ni dola mbaya, yaani maadili yake yalikuwa si mazuri, ni watu waliokuwa hawataki mambo ya dini. Katika dola hiyo au serikali hiyo ya Kimisri huko kulikuwa na mtawala. Mtawala yule akawa na watoto. Wale watoto wanaona siku ya Disemba ile 25 Wakristo wanasherehekea mazazi ya Isa, ya Nabii Isa, wanasherehekea mazazi ya Nabii Isa kwamba ni siku ya kuzaliwa kwake. Wakaja wakamwambia baba yao, mtume wetu ni mkubwa zaidi kuliko Isa, mbona wale wanasherehekea kwa sisi, kwa nini sisi hatusherehekei kuzaliwa kwa mtume wetu? Yule mfalme akapitisha kuweko na maulidi tano, yaani siku ya kuadhimisha mazazi ya watu aina tano. Kaweka mazazi ya mtume, kaweka mazazi ya Fatuma, mazazi ya Hassan na Hussein, na siku ya kuzaliwa yeye mwenyewe yule mfalme. Akawa katika utawala ule kwa muda wote, ikawa inafanyika hivyo, kila mmoja na siku ya kuzaliwa kwake katika hao watano niliowataja. Baada ya mfalme yule kuondoka na habari yake ilipokwisha, alipokuja mtawala mwingine akaondosha zile zote, akabakiza siku ya mazazi ya mtume. Ndio watu wakaiigiza, wakachukulia ni dini, ni idi ya Kiislamu, ikaenea katika nchi nyingi mpaka ikafika huku kwetu. Vitabu vingapi vinaandikwa juu ya mazazi na sira ya mtume? Vingapi? Hakuna mtu anapiga kelele, vitasahihishwa pale ambapo kuna makosa. Vitabu vingi vimeandikwa, akiwemo huyu ambaye ni Jafar, mwanazuoni alikuwa katika mji wa Madina, akaandika na yeye kueleza namna alivyopokea juu ya mazazi ya mtume. Ndio kinaambiwa kina makosa na si urongo, ni kweli. Kuna vitabu vingine vitaja sira ya mtume pia vinakosolewa, lakini kwa vile hiki kimechukuliwa ndio chasomwa siku ile, kwa vile kimekaa katika namna ya mashairi ya nyimbo nyimbo, ndio unaona leo povu la watoka watu kukitetea wakiambiwa kwamba kina makosa. Na ndio unaona leo watu wanapambana zaidi kwa maslahi yanayopatikana katika sikukuu hiyo wanayoita. Maslahi mengi, watu wanatukuzwa, watu wanapata nafasi ya kucheza ngoma, watu wanapata nafasi ya kukirimiwa na kula. Kila mtu akiguswa na hili, akilisikia kwamba jambo hili si baya, analipuka, anaona da. Na pia kwa vile panatajwa mtume pale, kunasoma baadhi ya aya za Qur'ani, watu wanaona kwa nini jambo kama hili lakatazwa wakati ndani yake kusoma Qur'ani. Ndugu zanguni, kila jambo, kila ibada ina maelekezo yake katika huu umma. Ibada ambayo haina maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haitwi ni ibada hata iweje. Mwenye kuyafanya, hebu mwambie kwamba hebu tuonyeshe mtume kayafanya vipi. Si jambo la dini. Tuonyeshe mtume ambaye ndiye mwenye kuzileta ibada kutoka kwa Allah. Je, katuelekeza tuyafanye vipi? Muulize tu swali hilo, kwa sababu sharti ya kukubaliwa ibada ni iwe na ikhlasu, iwe imeamrishwa na Allah, halafu mtu anaifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Halafu sharti la pili iwe na mutabaa. Mutabaa kwa maana kuwepo na maelekezo ya kiongozi wa umma ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe anaielekeza kwamba ifanywe hivi, kama ambavyo hii hutuba tumesimama hapa ndivyo Mtume alivyosimama akahutubu, kama ambavyo tunaswali rakaa mbili za Jumaa hivyo hivyo, kama ambavyo tunaswali asiri rakaa nne hivyo hivyo, tunafunga, tunatoa zaka, tunakwenda kuhiji. Ni maelekezo ya Mtume, hadithi ziko wazi na aya. Sasa hii ibada hii Mtume kaielekeza vipi? Na wale wakina Abubakari na Umari nao wameifanya vipi? Vipi waruke hao wote karne zilizokuwa bora, ije iwe ibada karne ya tano? Baadhi ya wengine waseme imeanza karne ya saba, kwa maana ibada hii haijulikani kwa hizo karne tatu zilizo bora, wala haijulikani kwa hawa maimamu wanne wa kifikihi wa kisunna. Kwanza Imamu Abu Hanifa hajui habari ya maulidi.
Kuanzia Imamu Maliki hajui habari ya maulidi, hata Imamu Shafi na Imamu Ahmadi hawajui. Wamepita hukuti kabisa rekodi ya kwamba haya mambo yalifanyika, yoyote katika hawa alitaja lolote juu ya jambo la maulidi? Hakuna. Imekuja katika zama za baada ya karne hiyo ya hawa maimamu kupita, wakina Ibn Taymiyyah sasa katika zama zao ikawa yanafanywa fanywa, na amesema maneno mengi juu ya hili kwamba kuna watu wanafanya pamoja, wanafanya pengine wanampenda mtume kwa ajili ya mahaba ya mtume na kwamba wanampenda mtume na kumwadhimisha na vitu kama hivyo. Katamka waziwazi kwamba hawapati thawabu wala hakuna lolote, kwa sababu si ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiamrisha wala ameifanya wala maswahaba. Kwa hiyo tutahadharini ndugu zanguni juu ya jambo hili na mambo mengine mfano wake ambayo ni mambo ya uzushi, hayafai katika dini. Pamoja na kwamba unaona karibu robo tatu au nusu ya watu wa dunia wanalifanya, lakini si la dini, si la dini. Ni jambo tu watu wameliweka kwa maslahi yao, wakimsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukasoma ile ya mwanzo, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, ikiwa mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo yake, maneno yake na maamrisho yake kwa ujumla, ndio tutafaulu. Lakini kila ukisikia jambo hili ni uzushi, shikamana, angalia kabisa kabisa, uliepuke, ukae mbali nalo ili utakase dini yako. Kuna baadhi ya mambo yamefanywa, imepatikana hadithi moja tu. Kwa mfano swala ya kusufu, kuna khusufu na kusufu, swala ya kupatwa jua, swala ya kupatwa mwezi. Swala ya kupatwa jua imefanyika mara mbili tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini leo haina ikhtilafu yoyote, haina ikhtilafu yoyote, imekubalika katika umma mzima kwamba hii ni ibada, wakati wake ukifika ifanywe. Sasa vipi habari ya kusherehekea mazazi ya Mtume iwe na ikhtilafu namna hii, igawanye umma? Hakuna aya, hakuna hadithi ambayo Abubakari aliifahamu hii kwamba kwa ajili ya mazazi ya Mtume, wala hadithi hata moja, labda hadithi za kufunga Jumatatu na Alhamis ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Alipoulizwa sababu ya kufunga siku ya Jumatatu akasema dhalika yaumu ulidtu fihi, hiyo ndio siku ambayo nilizaliwa ndani yake. Yaumu alladhi unzila au buithtu, na siku ambayo mimi ndio mmepelekwa kuwa nabii, kuwa mtume, ndio ilianzia kuteremshiwa wahi. Na siku ya Jumatatu akasema amali za waja hupanda juu, na mimi napenda amali zangu zikipanda niwe nimefunga. Ni suna ya Mtume, mwenendo wake, kwa maana matendo na maneno yake, na wakaitekeleza hii maswahaba, ni maarufu wala haina mushkali, hadithi zake ziko wazi. Vipi jambo la kuzaliwa la kusherehekea mazazi ya mtukufu kama huyu? Kwanza katika tarehe, wanawazuoni wanaeleza kwamba hakuna hata mtu mmoja na wala hatatokea anayejua tarehe ya kuzaliwa Mtume. Hakuna, hakuna hata mtu mmoja anayejua tarehe rasmi ya kuzaliwa Mtume, ila watu wamejenga jambo hili katika misingi ya ijtihada na dhana, bali baadhi ya wengine hata miezi wanakhtilafiana, hata miezi wamehtilafiana. Sikwambii siku, watu walirekodi tu kwamba katika mwaka fulani alikuja mfalme wa Yemen baada ya kujenga kanisa kubwa kwa madai kwamba ataka watu wote badala ya kwenda Maka, ameona watu wakikusanyika Maka katika ibada ya hija, kuna maslahi makubwa nchi ile inapata, watu wanafanya biashara, wageni wakija wanaingia katika maduka, wanachukua bidhaa za pale wanaenda nazo. Mji wa Maka umekuwa maarufu kwa ajili ya ibada hii. Kaamua kujenga kanisa kubwa kweli kweli huko Sham, kubwa kweli kweli, na akatangaza kwamba kuanzia mwaka ujao watu wasiende katika mji wa Maka, waje hapa wafanye ibada zao, nimejenga kanisa kubwa. Watu wa Maka wakakasirika, huyu mtu hajui hii ni ibada. Akatoka mtu mmoja akaenda akaingia mle ndani ya kanisa akaweka kinyesi kingi kweli kweli, na ni nyumba imejengwa kweli kweli, marumaru na kila kitu, ukiingia inameremeta. Akaenda akaweka kinyesi. Yule mfalme alipopata habari hiyo kakasirika, akasema huyo kaweka bila shaka ni mfuasi wa Alkaba huko, wacha nikaibomoe. Ndio akatoka na jeshi lake Kwenda kubomoa Alkaaba ili kuwaonyesha Waarabu kwamba yeye pia ana nguvu. Katika jeshi ile kulikuwa na tembo ambaye ndiye alikuwa anategemewa kama greda aende afanye ile kazi. Naona eh? Na jeshi kubwa ndio wakaangamizwa wale na tembo wao wale. Ndio watu wanakumbuka kumbukumbu kwamba ilikuwa mwaka kadhaa. Kwa hiyo wakarudisha zile tarehe nyuma. Baada ya kurudisha wakajitahidi mpaka wakaujua na mwezi. Sasa ndani ya mwezi huo ni tarehe ipi? Maana baada ya hapo haikuchukua muda mrefu mtume akazaliwa. Kwa hiyo wamekaa katika kuvutavuta zile tarehe nyuma na kuzifanya kumbukumbu, ndiyo mwezi ambao, ndio mwaka ambao mtume amezaliwa, mwaka wakaujua. Lakini je, mwezi gani? Wakajitahidi wakasema ni mfunguo 6. Haya, siku gani? Kuna wengine wanasema 14, wengine wanasema 15, wengine wanasema 12. Hata hiyo 12 ina kauli nyingi, lakini pia si uhakika. Lakini watu wanatoka mapovu kwa ajili ya siku hii. Utafikiri ibada za Kiislamu zimekwisha na zimekaa hawazifanyi. Hebu angalia wewe watu wanaofanya hizo zefe siku hiyo, yaani utashuhudia kabisa kuanzia saa 10 mpaka saa 2 magharibi inawapita, hawashughuliki. Subhanallah, mambo ya ajabu. Kaangalie jinsi wanaume wanavyocheza, wanavyokatika, eti kwa ajili ya kumchezea mtume hiyo siku hiyo. Kila mmoja anaona. Kwa hiyo hii si ibada ya Kiislamu ndugu zanguni. Ibada ya Kiislamu haina taswira na sura ya namna hii. Ni mambo ambayo watu wenyewe wamejiamulia na tahadhari nayo, kwa yule ambaye anataka kuchunga dini yake na heshima yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al.